Naitwa Maarifa Daudi, bodaboda kutoka kituo cha zahanati Goba. Leo tuliitwa hapa na shirika la wanasheria ambao wanalenga hususan bodaboda. Kwa hiyo tumepata elimu kubwa kwamba shirika hili la wanasheria ambalo linakuja kusaidia vijana wa bodaboda kwa ajili ya utatuzi wa kisheria. Tumekuwa tukipata changamoto kubwa sisi vijana wa bodaboda ambao ni wasafirishaji, tunapopata changamoto tunakosa tafasiri ya kisheria. Na hata ukiangalia pale kituo cha polisi bodaboda zimejaa kwa sababu vijana wengi wanakosa tafasiri ya kisheria. Mimi kama kijana wa Kitanzania na mkazi wa Goba nimefurahi kuja shirika hili ambao wamejitoa kama kuunda wanachama, na mimi rasmi kuanzia leo ni mwanachama. Niwaombe hata vijana wengine ambao watapata taarifa hizi, bodaboda wote wa wilaya ya Ubungo, bodaboda wote wa kata ya Goba na hususan bodaboda wa mtaa wa Goba wajiunge kwa moyo mmoja, kwa sababu hawa watu wamekuja kuwa mchango na msaada mkubwa kwa sisi ambao tulikuwa tunakoswa msaada tafasiri ya kisheria. Sasa tumeenda kuwa wanachama. Kwa hiyo mimi binafsi niseme nimepongeza, tumepokea kwa mikono miwili, na ukiangalia kweli mikataba mingi ya vijana ambayo tulikuwa tunaingia ni mikataba ambayo ni kandamizi, mkataba ambao haumlindi bodaboda, mkataba ambao hauko kisheria, haujasainiwa na mwanasheria wa aina yoyote. Lakini shirika hili limekuja kutusaidia kwa ajili ya kuangalia mikataba yetu, kuisaini mikataba yetu na kusimamia mikataba yetu ili na sisi tunufaike kwenye mikataba. Kwa hiyo nizungumze tu machache kwamba nimefurahi, nimepokea kwa mikono miwili na tumejisikia furaha sana kwa sababu kilikuwa ni kilio cha muda mrefu. Asante sana.
Kwa majina naitwa David Bashite alimaarufu MC Bashite, ni mwenyekiti wa kijiwe cha bodaboda Goba Riverview kona jirani na kituo cha polisi. Kiukweli ni kwamba wanasheria wameamua kufanya hili jambo, ni jambo zuri tena zuri sana, kwa sababu tayari bodaboda sisi tulikuwa tuna haki, na pia bodaboda tulikuwa tunaitwa vishandu. Ukigongwa wewe bodaboda ukaenda kituo cha polisi ukiombwa leseni, baba, kama hauna leseni pikipiki yako uitoi. Ziko pale kituo cha polisi Goba zinaoza. Lakini sasa kwa sheria hii walivyokuja wanasheria BOBLEO wameamua kuleta hii habari, kiukweli ni habari njema. Na waomba bodaboda nchi Tanzania nchi nzima mjiunge. Kiukweli tutapata mambo mazuri na pia tutapata sheria zetu na haki zetu tutazitambua. Mfano nitolee mfano, juzi kati kuna bodaboda kagongwa na gari, naona kwa macho yangu mawili hapa Goba Center. Lakini kapelekwa kituo cha polisi, mwenye gari kachukua gari kwa sababu yeye ni tajiri ana hela. Bodaboda yule kapigwa makofi, anaitwa hiki shandu, nenda. Bodaboda yake liko pale linaoza. Kwa nini? Kwa sababu hatuna wa kutusemea, hatujui sheria zetu. Lakini BOBLEO wameamua kuja kutusemea. Kweli bodaboda asilimia kubwa wengi wanaaminika ni matapeli, majambazi, lakini hapana, kuna wengine tumo mle, sisi sio hivyo. Tunafanya kazi nzuri na tunajua kazi zetu na tunajua wajibu wetu. Kwa mimi nilikuwa naomba serikali waunge mkono BOBLEO. Najua Mama Samia mitano tena tunakupa, na bila wewe mama hii isingekuwepo na haikuwahi kutokea. Nasema hivi, mitano tena tunakupa mama. Asanteni BOBLEO.
Kwa majina anaitwa Michael Mushi, ni katibu mtendaji wa shirika la msaada wa kisheria linaloitwa Bodaboda Legal Aid and Economic Empowerment Organization. Leo tulikuwa na kazi ya kutambulisha shirika kwa wadau wa bodaboda ambao ndio walengwa rasmi wa msaada wa kisheria kwa bodaboda, ambao mara nyingi
Bobu Leo hoi, BOBLEO hoi.
sana wamekuwa wakipata matatizo ya kisheria huko barabarani, wengine wamepata matatizo ya kisheria polisi, wanakosa dhamana na ni kama wametengwa vile. Kwa hiyo sisi kama wanasheria tumeanzisha shirika hili kuhakikisha kwamba bodaboda wanapata haki kama raia wengine na wanapata msaada ambao wanastahili, na hata ile mikataba wanayopewa nayo pia tunataka tuwasaidie ikae kisheria, na wamekubali na wamepokea ili wazo kwa nia njema na kwa moyo mmoja, na kuanzia sasa tutakuwa tunashirikiana na bodaboda kuwapa msaada wa kisheria popote walipo, lakini wamekubali kujiunga na wao ndio wanachama wa shirika hili na ndio watakaoendesha shirika hili. Asanteni sana.
Kwa elimu hizi na mengine mengi, usisahau kutembelea katika kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube.